Hi, my good people. I hope you are doing fine. It's another good day that God has given us. Let's rejoice in it. Once more, welcome to this YouTube channel. Kama hauja like, huja subscribe, please make sure ume subscribe, comment, and pia you ring the notification bell. Kila wakati tukiupload another video unakuwa wa kwanza kuwatch the video. Guys, I hope Mungu bado amewahifadhi vizuri vile tunaamini kabisa ya kwamba pia ameweza kuhifadhi our brother Senior Dave. This is another day ambayo bado tumeweza kuinuka and tukifikiria about the matter concerning Senior Dave. Because right now mambo ya Senior Dave ndio tunashughulika nayo sana saizi, si kitu ingine. And I thank God kwa sababu Mungu anafanya kazi kupitia kwa watu wake. And the reason why we are here is because of the chosen people ambao Mungu ameweza kuwachagua waweze kufanya kazi yake kwa ajili ya kusave watu wake, kwa ajili ya kushughulikia watu wake na kufanya kazi yake. And ni vizuri sana kwa sababu when people come together or when great minds come together, great things happen. Na hiyo najaribu kumaanisha kwamba wakati watu wanakuja pamoja na kufanya vitu kwa pamoja, mambo makubwa huwa yanatendeka. And this inakuwa inalenga watu wote ambao wako pamoja katika hii shughuli ya kutafuta Senior Dave. Kitu ya kwanza, nataka kuguzia Team Riaga. Team Riaga kikuja ni mambo na spiritually, najua Mungu ameweza kuwatumia vizuri sana. Kikuja ni mambo na spiritually, Mungu ameweza kuwatumia vizuri sana. And I really appreciate the work that you are doing, because mnajituma kujituma all the way from Kisumu, mme work hard kufika mpaka Nairobi make sure ya kwamba mmekuja hii mission yenye Mungu ameweza kuwapatia ya kwanza kushughulika kutafuta Senior Dave. And mi chenye mi ningependa kuambia Team Riaga, so many things happen and so many people talk ill, lakini that one will not stop what God has put in your mind, in your heart, na ile mission yenye Mungu ameweza kukupatia haiwezi simamishwa na midomo ya watu. Team Riaga, mission yenye Mungu amekupatia haiwezi simamishwa na midomo ya watu. Mnakumbuka wakati akina, I mean, wacha tumie, mnakumbuka wakati akina DCI Fred mliweza kuwasaidia, Mliwasaidia kwa njia ya kujitolea kabisa, na pia Mungu alikuwa ndani yenu kupitia kwa hiyo kazi, mnaona. So hata kwa hii Mungu ako pamoja na nyinyi, na ile message yenye ameweka ndani yenu muweze kudeliver kwa watu, hiyo yenye mmeweza kutoa kwa watu already, that message inakuja kufanya kazi, na sio message peke yake, hata nyinyi wenye mmetumwa hiyo kazi mtakuja kufanya nini? Mnakuja kuifanya pia nyinyi. So msikufe moyo kwa sababu ya vile labda watu wanaongea, vile cheche za maneno zinaruka. Forgiveness inakuanga, you forgive, forget, you continue. Mambo inaendelea mbele because after all, si wanadamu mnafanyia kazi, ni Mungu mnafanyia kazi. Namna gani? Na on the other side nashukuru sana pia True K, because ni vizuri sana at least mtu akijitokeza hivyo akikuja kwa ground hivyo, inakuwa kwanza mostly wale ambao wako karibu, inakuwa ni vizuri sana, mambo inakuwa ni easier kabisa na mambo makubwa inakuja kutendeka. Ile kitu ambayo ningependa kuguzia kidogo, last time guys, mliona Chambe wakiwa na DCI Fred wakiwa wameelekea katika ile sehemu, ama Chambe alikuwa anajaribu kuelekeza DCI Fred wakiwa na Wambui pale kwa msitu penye Chambe aliweza kupigiwa na pia aliweza kuona Senior Dave akitolewa nguo. And that one pia ilikuwa ikuwe pia katika hii shughuli yote, cause itakuwa ni vizuri sana hii area iweze kujulikana mahali penye Senior Dave aliweza kupelekwa. Alafu kitu kingine mnakumbuka pia tulikuwa tumesema pale mwanzo pia kama inge happen kujulikana mara ya kwanza, Chambe venye anasema saa hizi ati sasa Senior Dave aliweza kutolewa manguo pale, ingekuwa easier at that time.
Kuweza kusaidika. Na pia najua hiyo haina shida sana, kwa sababu each and everything happens with a very big, big reason, eh? Already message is out na watu wako kwa ground wenye wako set kuokoa Senior Dave, eh? Wenye wanatumika, 'cause already akina Riaga wamesema na message iliweza kuwafikia, wakasema ya kwamba there are people who are going to bring Senior Dave home, Kuna watu ambao wanaenda kuleta Senior Dave home. So I believe and najua vizuri sana all is going to work well, eh? All is going to work well. DCI Fred, chenye wewe utafanya ile kitu yenye iko wewe ukiwa kama DCI, eh? Continue with your job, eh? Kuna wale ambao wanafanya kazi yao ya kispiritually, kuna wale watu ambao wanafanya kazi yao ya physically, eh? Kama sasa tuseme sasa example sasa vile sasa wewe DCI uko hapo, your work is to do na unaifanya physically, na pia ingine sasa ni vile mambo sasa na kutrack vitu kama hizo, hiyo sasa inakuwa ni mambo yako wewe kama DCI, eh? But when we come to spiritually, tunaiachia watu kama kina Riaga. Those people are used by God. My pastors pia they are used by God. So when things like that ziki happen, tunajuanga mambo itakuwa iko sawa. Na ile kitu ambayo ningependa kusema ni ya kwamba we should love each other. We should love each other, ndio Mungu pia aweze kututumia. Ile kitu ambayo najaribu kusema ni ya kwamba mapastors, tafadhali, mkiwa on the other side, mkiwa on the other side na akina Riaga wakiwa on the other side, let there not be a boundary. Kusikuwe na boundary katikati yenyu na akina Riaga. No, you people are supposed to be mkuwe pamoja kwa sababu ya hii mission yenye iko. Mapastors tafadhali, akina Elijah huko kwingine, akina Steve sijui nini, hao wote inafaa mkuwe kitu kimoja na akina Riaga. Hamfai kuwa na boundary hapa katikati, ati sasa maneno ndo zinafanya kunakuwa na boundary hapa katikati, na when kuna maneno hapa katikati mambo haiendangi vizuri sana. So break that boundary na mtengeneze kila kitu hapa katikati, mission ikuwe ni moja ya kusave Senior Dave. Kitu kingine nataka kusema ni ya kwamba mafans, sisi kama mafans, guys, mafans labda kuna wenye wako mbali, vitu kama hizo, na wenye wanachangia changia pia kwa hii maneno yote, tusipush sana hawa watu kwa maneno pia, let them do their work, na labda kama kuna mahali pia wamekosea, hapo ndio we as fans pia inafaa tunajaribu kuongelea. Kwa mfano pia ile kitu ambayo imekuwa ikipatia watu wasiwasi kabisa is this matter about headlines. By the way, nimeona watu wengi sana wamekuwa wakicomplain about headlines, eh? Headlines zimekuwa zikileta shida sana na zimekuwa zikiconfuse many fans. Mafans wamekuwa confused about hizi headlines zenye akina Wambui wanashinda wakiweka. And jana vile nilikuwa nimecall, I talked about that matter concerning headlines, eh? And I hope mtaweza kubadilisha, kwa unajua kama umeweka kitu ambayo haiambatani na chenye kiko ndani yake, hiyo ni sioni kama kuna haja, Sioni kama kuna haja. So ni vizuri sana at least unajaribu kuconsider wale watu ambao wamekuzingira. So Wambui, I think mtafanya hiyo hilo rekebisho mtaweza kulifanya, at least pia msiumize mafans huku nje. Na I heard so many people were talking about Anita, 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 sijui Anita akuje kwa nini kwa ground kufanya vitu kama hizo. Wacheni niwaambie kitu moja. Unaona huyu Anita, na siwafichi huyu Anita, because topic nyingi zimekuwa zikiguzia Anita, Anita pia kwa comment section, mkiangalia Anita hajakuja because wakati Anita should know, kitu ya kwanza Anita anafaa ajue ako na mtoto na Senior Dave, na Anita ni bibi ya Senior Dave. Hata Wambui akiwa pale kwa studio, Anita ni bibi ya Senior Dave, na yeye akiwa bibi ya Senior Dave anafaa akuwe responsible kwa kushughulika na mambo ya kupotea kwa Senior Dave, akuwe anashughulika, Hata saizi wazazi wa Senior Dave hawajui kama Senior Dave yuko huku kwa studio, yuko kazini ama yuko wapi, hawajui kwenye yako. Anita should be the first person kuapproach wazazi wa Senior Dave, pole pole kinjaro, kama bibi ya Senior Dave awaambie kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi hivyo, at least awaambie mambo si mabaya, mambo iko sawa.
Tunaendelea kufanya nini? Mambo inaendelea kukua, kutengenezwa, unaona? But sasa Anita amekaa mbali, amejitenga, ni kana kwamba hata hajai muona Senior Dave, hata hajui Senior Dave ni nani, hata hajui ati Senior Dave alikuwa anakaa namna gani, And you remember very well wakati Anita Dave alikuwa amepotea, Senior Dave alihangaika huku na kule, huku na kule kutafuta Anita, mpaka Senior Dave mwenyewe hata ikifika mahali mpaka ni kuzirai akitafuta Anita. But sasa this time round Anita ndio huyu ako huko, yeye kazi yake tu ni kuonyeshana vile anapika vizuri wakiwa na shosho pale, akijaribu kuonyesha vile anajua kupika vitu kama hizo, and yet mume wake, baba wa mtoto wake, anasuffer kwa msitu, anapitia magumu kwa msitu. I'm totally disappointed kwa that matter yenye iko hapo, na anafaa ajue hata Wambui akuwe ako kwa hiyo studio, eh? Yeye ndio anafaa ajue yeye ndio bibi ya Senior Dave, Yeye ndio bibi ya Senior Dave, inafaa ajue hivyo, eh? Wambui ako pale kwa studio kikazi, anafanya kazi, anafanya kazi. Wambui anafanya kazi na anafanya kazi mzuri sana, lakini si Anita na yeye asikae tu huko kama malenge ati kwa sababu sasa anaona sasa amesha pata vitu kidogo kidogo, sasa anaona sasa ameshafika penye anataka, Dunia ni mviringo, ni duara, ni duara. So wasione kama ameshafika. So ile kitu yenye mimi najaribu kusema, ilikuwa vizuri sana kama ati pia Anita angejaribu kuingilia this matter pia. Aingilie this matter, aache kukaa mbali hivyo kama malenge. Aache kukaa mbali hivyo kama malenge. 'Cause right now kitu ikifanyika kwako Anita, sahi kitu ikifanyika kwako, Senior Dave lazima atashughulika kuja angalie nini mbaya inafanyika kwa Anita. Nini inaendelea kwa Anita? Lakini sasa huko huko baba ya mtoto wako amepotea, amekidnapiwa, and you are not even caring. Haushughuliki, huoni kama ni kitu ya kustua. Wewe uko tu na shughuli zako kawaida, naendelea kupika shughuli zako kawaida. Please, hiyo ni mbaya, hiyo yenye unafanya ni mbaya sana, hiyo yenye unafanya ni mbaya, na hiyo message kufikia, you are doing a wrong thing, Anita. Unafanya kitu mbaya sana. Otherwise mimi najaribu kusema ama nataka kusema ya kwamba kina Elvis tujiweke pamoja, Wambui mkijiweka pamoja, tushikane mikono hivyo, muombe kabisa kwenye mko, na pia mjaribu kusikiliza advices kutoka kwa hao wakubwa wenyu.